Naam, mtazamaji wangu, happy new week popote pale ulipo, natumai mzima na buheri wa afya. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2025, asubuhi na mapema leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kufikishwa katika Mahakama Kuu huko katika jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji wangu, hatua hii ni habari njema kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kutokana na mahakama leo hii kutarajiwa kuwa ya huru. Hivyo basi huenda Mheshimiwa Tundu Lissu naye akaweza kuachiwa huru. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ningependa uweze kutusaidia ama support yako kwa sisi hapa kufikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Hivyo basi mtazamaji wangu, ingependeza iwapo utaweza kufanya jambo la busara kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii, basi moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote ambao wanazidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile mtazamaji wangu, itaweza kupendeza iwapo utaweza kusubscribe kwa wewe hapo kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Naam, mtazamaji wangu, leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kufikishwa katika Mahakama Kuu ili kesi yake ya uhaini iliyokuwa imeweza kushtakiwa na serikali ya awamu ya sita iweze kufanikishwa. Sasa mtazamaji wangu, habari ambazo zinazidi kutufikia na ni habari njema. Leo hii huenda Mheshimiwa Tundu Lissu akaweza kuachiwa huru kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendeleza kampeni zake za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili uchaguzi huu wa mwaka 2025 uweze kuwa huru na haki kwa vyama vyote vya kisiasa nchini Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, kuna ulinzi wa katiba ya Jamhuri ya Tanzania ambayo iwapo leo hii Mahakama Kuu itaweza kufuatilia kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, moja kwa moja Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru. Vile vile mtazamaji wangu, kuna msaada wa wananchi. Leo hii tumeweza kushuhudia idadi kubwa ya Watanzania ambao wameweza kujitokeza nje ya mahakama kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akiingizwa ama kuwasilishwa katika mahakama, kuonyesha jinsi gani ambavyo bado anazidi kusimama na Mheshimiwa Tundu Lissu katika kipindi hiki kigumu na hata kumtakia kiongozi wao kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 aweze kuachiwa huru na hata kushiriki zoezi za rali za kuhamasisha wapiga kura kuhusiana ni kiongozi gani mwafaka kwa wao kumchagua katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, kuna ushahidi wa kutosha na udhibiti, kwani leo hii iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kutoa ushahidi wa kutosha kuhusiana na njama ficha ya mipango ya kisiasa inayozidi kushutumiwa kuwa sababu ama chanzo kwa yeye kukamatwa na serikali ya awamu ya sita, huenda angeweza kupata ushindi na hata kuwa kiongozi huru kufanikisha kampeni zake za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, pia kuna kutumia mapungufu ya kisheria. Sote tumeweza kushuhudia kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukifanya katika kesi iliyoweza kusikilizwa mwezi wa 8. Aliweza kuonyesha hadharani ni kipi ambacho anakubaliana nacho kutoka katika serikali ya awamu ya sita na ni kipi ambacho hakubaliani nacho. Mojawapo ya kitu ambacho aliweza kukikataa ni mawakili ambao waliweza kutumwa na serikali ya awamu ya sita pamoja na mashuhuda kutoka katika serikali ya awamu ya sita ama upande wa serikali ya awamu ya sita ili kumtetea Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukana na kudai kwamba iwapo angefuatia kile ambacho viongozi wa serikali ya awamu ya sita waliweza kupanga, manufaa yangekuwa kwa upande wa viongozi wa serikali ya awamu ya sita na sio kwake. Hivyo basi aliweza kukataa na kudai kwamba hayupo tayari kufanya hivyo. Vile vile mtazamaji wangu, kuna kampeni ya kisheria ya muda mrefu. Hivi sasa tumekuwa tukishuhudia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania ambao wameweza kusimama naye Mheshimiwa Tundu Lissu wakidai kwamba yale yote anayozidi kuyapitia ni kwa ajili ya yeye kufanikisha azma yake ya kuingia Ikulu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Vile vile mtazamaji, kuna kosa la upande wa serikali. Haya yote Ni yale ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akisema yanazidi kujidhihirisha hivi sasa ya kwamba yeye yupo sahihi, na ijapokuwa alichokuwa kikizungumza kabla ya kukamatwa kwake basi ni jambo ambalo viongozi wa serikali ya awamu ya sita hawangependa Watanzania wayafahamu, kwani sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kupinga utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa binadamu, kwani aliamini kwamba hatua hiyo ya maafisa wa polisi ilikuwa ni ukiukaji wa haki za binadamu, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu hakuweza kulinyamazia kimya. Mtazamaji wangu, kuna hali ya kisiasa kubadilika hivi sasa kama nilivyoweza kukufahamisha awali. Mtazamaji wangu, siasa za taifa la Tanzania hivi sasa zipo na muhemko mpya. Mabadiliko haya yanazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya sita wanazidi kukosa usingizi kuhusiana na uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 wakiwa katika nafasi ya kupoteza, kinyume kabisa na matarajio waliokuwa nayo kuhusiana na uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu ya kwamba ni yapi ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika baadhi ya rali za viongozi wakuu wa CCM. Kuna maneno kama no reform no election ambayo yanazidi kutumwa na umati wa watu hata katika mitandao ya kijamii. Sote tumekuwa tukiona influencers ambao wamekuwa wakisambaza taarifa kuhusiana na chama cha CCM hata na serikali ya awamu ya sita. Wengi wamekuwa wakicomment no reform no election kuonyesha jinsi gani ambavyo kuna mgawanyiko kati ya wale ambao wangependa mabadiliko yafanyike katika taifa la Tanzania na wale wanaozidi kujitetea wao binafsi ili manufaa yaweze kuwa kwao na hata sio katika Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo Watanzania wengi hawajaweza kulikubaliana nalo hadi hivi sasa. Mtazamaji wangu, pia kuna upendeleo wa baadhi ya majiji na wanaofuatia haki yake Mheshimiwa Tundu Lissu, na ndipo ambapo kwa kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu hili analifahamu, hakuweza kukubali chambo ambacho kiliweza kutegwa na viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya sita, kwani mwisho wa siku iwapo angekubali kuwa katika mikono ama kukubali kuwa na ushirikiano kati yake na viongozi wa serikali ya awamu ya sita, hasa mawakili na hata mashuhuda waliokuwa wameweza kuwasilishwa katika kesi yake iliyoweza kupita moja kwa moja, huenda angeweza kupoteza. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vema iwapo ya hapo leo hii katika YouTube channel hii utaweza kusubscribe ili tuweze kukuletea taarifa za moja kwa moja kuhusiana na kesi hii yake Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye mapema leo hii ameweza kufikishwa katika mahakama kuu. Ila usisahau kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Vile vile itakuwa vema iwapo wewe hapo utaweza kusaidia sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Kwa hapo kulike video hii na hata kusubscribe katika channel hii. Bye bye until the next video.